Hakuna kama wewe Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna. Wewe unaweza, wewe unatosha, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna Baba, hakuna. Wewe ni wewe, tabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Hosana, wewe ni wewe, tabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana, wewe ni wewe, tabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana, utabaki kuwa,
Ni wewe.
tabaki kuwa Jehova, utabaki kuwa,
Ni wewe. Ni wewe.
tabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa,
Ni wewe. Ni wewe.
tabaki kuwa Bwana, utabaki kuwa,
Ni wewe. Ni wewe.
tabaki kuwa Hosana, wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe.
Ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana, wewe ni wewe, tabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Jehova, wewe ni wewe, tabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Hosana, wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Ingia katika maombi ya Mungu aliye hai.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Ingia katika maombi, ingia katika maombi muda huu na masaa haya. Rapaseketerebo sayabalaba, rakoseketerebo sikayaba, rapaseketerebo sakaterebo, rikosakatarabasikayaba. Kila roho ya bluu katika jina la Yesu aliye hai. Kila roho na imwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho na imwabudu Bwana katika roho aliye hai, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ingia katika vita vya kiroho muda huu na masaa haya. Ingia katika vita vya kiroho. Kila roho iliyopambana na maisha yako ikuachilie. Kila roho iliyozuia biashara yako na iachilie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Iachilie maisha yako na masaa na majira haya. Iachilie maisha yako saa hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila wachawi waliopambana na wewe waachilie katika hiyo lango lililofunguliwa. Waachilie maisha yako masaa na majira haya. Waachilie maisha yako right now. Rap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 a. Rekoterebo sikayaba taraba. Rakosheketerebo sikayaba. Rakosakaterebo sikayabo. Kila lango lililofungwa lifunguliwe. Lango lililozuiliwa liachiliwe. Lango la baraka zako liachiliwe.
Lango liliyokamatwa na wachawi liachiliwe, nyumba yako ifunguliwe masaa na majira haya. Radi la Yesu lipige kila vizingiti vyao, radi la Yesu lipige kila uchawi na urogi. Wakaweka ilizi katika biashara yako, wakaweka uchawi katika biashara yako, waachilie biashara yako na maisha yako. Wakatabiri mabaya juu ya maisha yako, wakasema hautaendelea wewe, wakasema hautabarikiwa wewe, wakasema wewe hautafaa chochote. Radi la Yesu liingie na kuvunja hayo maneno, maneno ya wachawi waliokuwekea yakakuvunja moyo kusimama katika njia ya Bwana. Siku ya leo ninavunja vunja vunja. Siku ya leo ninavunja vunja vunja vunja. Ninavunja na maroho ya, ninavunja na kila mitego ya, ninavunja kila silaha zao wakazuia kuingia kwenye hatima ya maisha yako. Wengine wakazuiliwa stahiki zao, wakafanya kazi kwa nguvu zao, lakini stahiki zimezuiliwa. Nimeona kuna mtu analia ya kwamba stahiki zangu sipati. Radi la moto liingie, radi la moto liingie, radi la moto liingie. Wachilia radi la moto, wachilia radi la moto. Hiyo ni Bwana Yesu anaingia, huyo ni Bwana Yesu anaingia, anavunja vunja kila vizingiti vya, anavunja vunja kila maneno ya, anategua kila vitego vya. Mitego ya wachawi ivunjike na ivunjike, mitego ya wachawi ivunjike na ivunjike, kila maroho waliokunenea na yavunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iko nguvu ya ajabu katika maombi, iko nguvu ya ajabu siku ya leo, iko nguvu ya ajabu katika siku ya leo, ya kwamba kuna watu waliinuka wakaingia kama maombi na wewe, wakati unafanya nao maombi wakajua mko pamoja, kumbe wanakutabiria mabaya. Roho wa Bwana ingilie kati, my dear. Roho wa Bwana akusaidie masaa haya. Roho wa Bwana ingilie kati kwenye maisha yako, ya kwamba hayo maneno yanafutika, yanafutika kwa masaa haya, yanafutika kwa radi la Yesu. Ninamtuma radi la Yesu Kristo aingie na avunje vunje vunje, avunje vunje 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 vunje, avunje na midomo iliyotabiri mabaya, aondoe kila vilago vya kichawi, aondoe kila mitego ya kipepo iliyotegwa katika nyumba yako. Wakaleta magonjwa, wakaleta na laana, wakaleta na shida, ukapata magonjwa. Leo yaondolewe katika jina la Yesu. Leo yaondolewe katika jina la Yesu. Hii kimeandikwa ya kwamba kila bahari itachafuka na itaashiria, itachafuka na itaashiria. Wote iliyowameza katika nguvu za giza, hiyo bahari ikawashikilia ndugu zako, wakashikiliwa magharibi na kusini, wakashikiliwa kaskazini, magharibi. Oh, hata kama ilipokuwa wakaweka na vizindiko vyao, wakasema hatatoka hapa, wakasema tumeweka na walinzi, kama vile ilivyofanyika kwa Bwana Yesu, ya kwamba wameweka na walinzi kwa kaburi, wamesema, wamesemezana ya kwamba mulinde vizuri asije akatoroka usiku, ya kwamba watumishi wake na wanafunzi wake wamesema ya kwamba tunamtorosha. Waliopanga mabaya na njama zao, siku ya leo ninawaashiria moto, siku ya leo ninawaashiria moto. Ikiwa niko ndani ya madhabahu hii, ikiwa Bwana ameniinua, hiyo ni kwa mafuta yake mabichi. Ninavunja vunja kila madhabahu, ninavunja vunja kila madhabahu, madhabahu inayokutesa usiku, madhabahu inayokunyonga usiku. Wewe haulali usiku, unanyongwa. Hiyo roho inayouliza watoto usiku, wakaingia kwa nyumba yako, wakafanya na matambiko kwa nyumba. Radi la Yesu liingilie kati.
Radi la Yesu liingilie kati. Hii inaitwa the anointing of power, inaitwa the anointing of God. He is a miracle of God. Hakuna maisha mengine pasipo na Bwana, pasipo maisha mengine pasipo huyu Yesu. Kumbatia huyo Yesu akuweke kwa mbawa zake, iwe uruke kama tai leo, ya kwamba kuna nguvu za Bwana zitakubeba, ya kwamba lango limefunguliwa. Ukiwa na nguvu za Bwana unaingia. Chagua huyo Yesu leo. Chagua huyo Yesu leo. Chagua huyo Yesu leo. Habadilisha historia ya maisha yako, ya kwamba wanadamu waliandika vibaya, kumbe hawajui maisha yako yanaandikwaje. Waliandika wanavyopenda wenyewe, wakasema hapana, na ardhi iandike leo ya kwamba hana kazi huyu, na kwamba ardhi iandike leo ya kwamba hana watoto huyu, ya kwamba ardhi iandike leo ya kwamba hana nyumba. Ardhi na iandike leo ya kwamba hatabarikiwa. Hiyo radi la Yesu livunje bila mipango yao. Radi la Yesu livunje kila mipango yao. Radi la Yesu livunje kila maandiko waliokosea, wakaandika mabaya wao. Yuko mwanaume Yesu Kristo anayeandika mazuri kwenye maisha yako, anayejua maisha yako ni Yesu, anayejua hatima maisha yako ni Yesu, anayejua historia yako ni Yesu. Ya kwamba maandiko yanasema ulijulikana wakati uko tumboni kwa mama yako. Mungu alikujua wewe ukiwa tumboni kwa mama yako, hata kabla hujaingia tumboni kwa mama yako. Mungu alikujua wewe, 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 akasema huyu na atazaliwa, atazaliwa kwa tumbo la fulani. Kazi yako wewe ni kuvunja na kila nguvu za giza. Ingia katika maombi haya, vunja, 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 vunja kila maroho yako na madhabahu yake, teketeza kwa moto wa radi la Yesu. Kila madhabahu ya nguvu za giza ya nyumbani kwenu yakashikilia maisha yako, yakasema huyu ni wa kwetu, hatafanikiwa. Tunasema huyu na Mungu wapi na wapi? Sisi kwenye familia yetu tuna miungu yetu, anastahili kupewa mikoba, mikoba ya kishawi. Siku ya leo ninasema ninakataa kila connection, hizo connection za ukoo zilizofanya mauchawi, zilizofanya uzingaombwe, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ni nguvu ya Bwana inakataa ya kwamba ninamjua huyu Mungu, ninamjua Mungu na matendo yake ya ajabu. Yeye ni mfalme wa wafalme, anasema yeye ni Mungu wa miungu yote, hakuna Mungu mwingine pasipo yeye. Hata kama ni wachawi wataisoma namba mwaka huu, hivyo vitunguli vyao vinabomolewa kama Dagoni inavyobomoka. Mara ya kwanza wanabomolewa, mara ya pili wanavunjika, mara ya tatu hawaoni tena, mara ya nne wanaanguka, mara ya tatu wanakufa. Hiyo roho iliyonifuatilia ikafanya mabaya, ikanifuatilia. Iko nguvu ya Bwana siku ya leo, iko nguvu ya Bwana siku ya leo, ya kwamba imeandikwa. Daudi anasema kila maadui yao nitawafuatilizia, hakika Bwana nitawaangamiza mpaka pale watapoanguka. Bwana anasema hao maadui uliowaona leo hautawaona tena. Hayo mateso uliyoyaona leo uliyaona na jana hautayaona tena mwanangu. Iko nguvu ya Bwana iingie kwenye maisha yako. Ingia katika maombi haya, ingia katika maombi haya.
Ingia katika maombi haya, na kila roho iko na madhabahu yake.